Ni kwa namna gani unaona inaleta hali ya sintofahamu pale ambapo unasikia maneno yakisema Ghost Kifaa anajipendelea yeye, yani ni mbinafsi?
Unapozungumzia engo ya ubinafsi sasa sijajua unazungumzia kuna ubinafsi upi hapo.
Labda aidha wasanii wakasema bana, yani Kifaa bana anapenda wale wasanii wakubwa wakija wapigie yeye, hawa wa machali arifu watafanya kazi na vijana wa.
Ehe. Wakina Jini wafanye kazi.
Hapana, kwa sasa hivi nadhani yani watu walikuwa hawajui. Unafahamu kila kitu huwa kinakuwa kina sababu zake na kinakuwa kina misingi yake.
True, yeah.
Unafahamu? Sio kwamba kazi ambazo wanazofanya maproducer wengine pale Action kwamba ni za wasanii wa upcoming, hapana. Kazi zipo kubwa nyingi wanafanya producers wengine, lakini mara nyingi wanakuta ni muda ambao unakuwepo, labda kama nipo eneo la manispaa ndo unakuta nafanya kazi hizo zingine.
Oh, yeah.
Lakini pia kuna kazi ambazo nimezifanya nyingi tu za upcoming wengi sana.
Oh, yeah.
Yeah. Kwa hiyo hivyo sio kwamba napendelea au najipendelea, hapana.
Okay.
Yeah.
Ehe. Sawa sawa, nataka tuje hapa kidogo. Ni kwa namna ipi unaona game ya manispaa na mkoa mzima wa Shinyanga imekuwa kwenye sekta nzima ya production?
Kwa upande wa production imekuwa kwa namna kubwa sana. Ukiangalia kwa producers, ukiangalia kwa studio, hata vifaa pia vinavyopatikana na pia kazi zinazofanyika na sehemu zinapofika, unaona kabisa kazi zinazozifanya au kazi zinazofanyika kwenye mkoa wetu zinafika mbali na ni kazi kubwa.
Okay. Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa kwa namna moja ama nyingine.
Tumekuwa asilimia kubwa.
Oh yeah.
Yeah.
Price ya pale Action Record hasa ukitaka session na Ghost Kifaa sasa hivi ipo kwenye takwimu za kiasi gani?
Price pale kiukweli kama nilivyotangulia kusema mwanzo, Action Record ni studio ambayo ni studio ya watu wote na ni studio ya kila mtu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ina depend na vile ambavyo utakuja na uwezo wako na vile ambavyo ulivyo.
Okay.
Sawa, maana kipaumbele chetu sisi ni kusaidia upcoming afikishe malengo yake ya kufanya kazi, ya kufika sehemu ambayo ndoto zake zinatamani kufika.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo price huwa sio issue sana, huwa tunaangalia kipaji.
Ilikuwa vipi ukashindwa kuwasilisha ama kusubmit kazi zako kwa sababu umefanya kazi nyingi na nzuri kwenye tuzo za TMA mwaka huu mpaka ikafikia hatua tunapata mwakilishi kutoka Tabora, wakati wewe uko hapa na umewahi kutengeneza ngoma nzuri na nyingi ambazo zingeweza kuwa kwenye ushindani?
Na unajua kila nanili mashindano au hizo nanili tuzo huwa zinakuwa zina vigezo vyake na sababu zake. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo lazima uangalie kile ambacho unataka kukifanya kimekamilika kwenye asilimia wanazozitaka.
Okay.
Kwa hiyo sikutaka kupeleka kazi kwa muda huu.
Okay.
Sikuwa na maana kwamba kazi zangu, kuna baadhi ya vigezo tofauti na kazi ambazo havikuwa vimekamilika kwa ajili ya kunanili.
Kama nini?
Mambo ya kujisajili, nilikuwa sijakamilisha na vingine.
Okay. Huoni kama unapoteza nafasi kwa sababu kujisajili saizi kumekuwa rahisi zaidi
Natumia mtandao sasa hivi.
Hapana, nafasi siwezi kuipoteza kwa sababu kama nafasi ipo ipo, najua ninachokifanya kwa siku za mbele.
kidigitali kabisa?
Kwa hiyo naamini hata siku za mbele, yeah, tunatarajia makubwa.
Okay. Kwa mfano saizi tunakupa tuzo moja, umpe producer bora unayeamini wewe kwa mwaka 2022 23 amefanya vizuri, ungempa nani?
Kiukweli mimi kama mimi ni hiyo tuzo mngenipa nimpe mtu, ningempa Ghost mwenyewe.
2022 2023.
Ya, ningempa Ghost Kifaa.
Kwa nini na Ghost Kifaa kafanya nini 2022 2023?
Nimefanya mambo mengi, nimefanya makubwa kama hivyo unavyosema, kazi nyingi.
Na mahits hayo tutajie watu, inawezekana watu labda hawajui, hapa tu usikilize.
Bana.
Kazi nyingi nimefanya. Kwa hiyo ukinipa tuzo nimpe producer, nitampa producer Ghost.
Okay. Ehe.
Yeah.
Kwa mfano kazi ipi amefanya Ghost Kifaa 2022 2023?
2023.
Nimefanya kazi nyingi sana. Nikianza kuzitaja hapa sidhani kama
Hatuweza tukapiga kama tatu, kama ni hits watu wanazijua.
nimefanya kazi nyingi yani.
Haya, moja.
Nyingi, yani siwezi nikaitaja moja.
Walau tatu fulani bora ambazo
Nimefanya nyingi.
Bwana.
hata session zake ulikuwa una enjoy nazo. Tatu, kazi tatu.
Yani yes, kwamba bwana hii hapa kwangu mimi ni one of the best, lakini pia hata session yake nilikuwa na enjoy sana kuifanya.
Kwangu bora. Ili enjoy sana.
Kiukweli ukiniuliza kwenye kazi zangu bora ni siwezi nikakutajia kwa sasa hivi kwa sababu kila ninachokifanya sasa hivi nakipenda. Ni kwa hiyo unaona ni kizuri sana yani. Yani huwa
Lazima
Lazima kiwepo
nafurahia.
kuna lazima kinakuwepo kile ambacho unaweza kukichagua wakati wowote, lazima bana.
bora zaidi.
Hapana. Kwa haraka haraka yani Kwa haraka haraka sijui, ila sijui najitahidi kutafuta ambayo naziona kila nikifikiria hii hapa naona kuna hii hapa pia huwa naipenda.
Unajitahidi kuchenga.
Hizo hizo taja hata tano basi kama ni
Ni ngapi?
Ni nyingi.
nyingi.
Alafu yani ni nyingi tu yani kwa kipindi hichi cha karibu naona karibu nyingi. Labda ungeniuliza za zamani zile za mwanzo.
Producers wengi siku hizi wanatengeneza skeleton.
Yeah.
Wanatengeneza skeleton, lakini mixing na mastering zinaenda kufanywa na watu wengine.
Yeah.
Utaona ngoma nyingi za Wasafi zimefanyika hivyo, watu wana nini, baadaye Liza anaenda kufanya final touch kwa maana ya mixing na mastering. Na imekuwa hivyo hata kwa producer wakubwa kama kina Aba, kina nani, wakati mwingine hawafanyi hizo mixing and mastering. Kwa Ghost ikoje? Yeye Ghost anaamini kwenye uwezo wake wa kwamba mimi naweza nikaanzia first up to the last.
Nikafanya yes kila kitu mpaka kumix.
Ama huu mfumo unauonaje? Ni bora kwenye na una uhai kwenye industry yetu, ama wakati mwingine inabidi ujue vyote ili uvifanye wewe?
Cha kwanza kabisa utakuwa uvijue vyote, cha kwanza hicho.
Okay.
Mambo mengine labda unaanzisha skeleton, unakuja unamtumia mtu mwingine. Ni mambo tu ambayo unaweza ukawa umeamua labda kwa wingi wa kazi au umependa hii kazi ikamalizikie sehemu nyingine. Kwa sababu ukiangalia hata kuna baadhi ya kazi wanafanya producers wadogo, wanamaliza maproducer wengine.
Okay.
Yaani hiyo iko kawaida.
Okay.
Yeah. Lakini kwa upande wangu mimi unaweza usinisikie kwa sababu mara nyingi mimi huwa sipendi kuweka sign yangu kwenye nyimbo ambayo nimeifanyia mix na master. Huwa napenda
Kwa nini? Huoni kwamba hiyo inakuuza watu kibiashara?
Yes, mtu akisikia tu anasema atatamani, oh yeah.
Kwamba akumbe ni fulani, basi nahitaji nifanye naye kazi.
Hapana, hapana. Unajua unapoingia kufanya kazi na mtu umeshakubaliana kitu fulani. Unajue producers wengi ambao hawaelewi vitu vingi, akiona umeweka sign anaamini kwamba yani mtu mwingine anaamini kwamba wewe ndio umemaliza ile kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi zinakuja za wasanii na mimi nafanya mixing, mastering namaliza, lakini siwezi kuweka sign. Lakini producer mwenyewe msanii anavyotoa kazi lazima aandike mtu fulani amehusika kwenye upande fulani. Kwa kazi zipo nyingi ambazo zimefanyika kwa upande huo, na baadhi ya kazi ambazo zimefanyika mjini zikaja zikafanyika huku, zimefanyika huku zikafanyika mjini.
Producer gani kwako ni threat? Au neno threat ni mkalimani?
Yaani ni yule ambaye unamuhofia.
Ni tishio.
Ni tishio ya. Hicho ndio Kiswahili sahihi, tishio.
Ah, okay.
Ya.
Tanzania. Ukimwangalia, huyu huyu kiboko.
Huyu kiboko huyu aisee, hata nikimkuta sehemu tumwambie mpigeni beat hapa. Akianza yeye basi nitaanza kuwaza nifanye nini extra.
Kwa sasa
Kwa sasa.
Hapana, ise kipengele. Unajua zamani ndio ilikuwaga hivyo. Producer unamjua producer fulani, lakini sasa hivi ukimwangalia producer fulani unaona ana kitu fulani. Ukienda kwa producer huyu ana kitu fulani. Kwa hiyo ni maproducer wengi tu ni wa kuogopa.
kama nani? Mfano kwako kama watatu hivi.
Sasa nikitaja watatu kuna ambao wengine naogopa zaidi.
Watano.
Au unaogopa zaidi ndio wawe kwenye tatu.
Ah, wao ndo wao watatu eh.
Siwezi kuanzia kwenye hao wa zaidi. Kwa hiyo yani maproducer wapo wanafanya vitu tofauti. Unajua producer sio kimbii, maproducer wana touch tofauti tofauti.
Bosi anatukimbia sana.
Okay?
Umeona? Kwa hiyo huyu ana kitu fulani ambacho huyo huku hana cha hivyo, anacho kingine.
Oh yeah. Hivi kwa mfano leo unaambiwa hii kazi itakuwa imalizike, lakini inabidi muwe maproducer wawili.
Kwa hiyo
Yaani wewe hao wawili unabidi uchague mmoja wapo ajumuike na wewe, manake muwe wawili.
Ajumuike na wewe labda.
Kuna Aba, kuna S2Kizzy.
mimi nitachukua Aba.
Wewe utachukua Aba.
Kwa nini Allah? Kwa nini Aba?
Naamini tu kuna uwezo wa Aba. Kwa sababu yani naamini kuna uwezo wa Aba. Yeah, kuliko wa S2Kizzy sana.
Kuliko S2Kizzy.
Yeah.
Ukaletewa mtu anaitwa Yogo Beats, ukaletewa pia na Kimambo.
Nitachukua Yogo.
Yogo.
Yeah.
Ukaja ukaletewa Abidadi, ukaletewa na Mr. T Touches.
Hapo tachi.
Hapo Tachi. Ukaja ukaletewa C9, ukaja ukaletewa na Daxo Charlie.
Atachukua C9 kiukweli. Unajua C9 ni mwalimu wangu, atachukua na ana vitu vingi.
Oh yeah?
Yeah.
Safi. Ukaja ukaletewa Moko, ukaletewa na Devi Makodi.
Devi Makodi au utachukua wote kwa sababu wana vitu tofauti
Yani ni mmoja
Achagua
tofauti.
tu.
mmoja.
Hapo sitachukua sasa mtu kama ni mmoja.
Yani lazima uchukue mwe wawili.
Ili mfanye kazi.
Hapo sitachukua mtu.
Ah?
Hapo sitachukua mtu. Ni uwezo wao wale wote wawili hao, siwezi kuchukua mtu pale.
Kwa nini?
Amna, nikiangalia kwa Moko kitu ambacho anacho, kwa Devi Makodi kitu ambacho anacho, Sitachukua yoyote pale.
Yaani hamna mtu atakushawishi pale.
Hapo hamna mtu atanishawishi.
Yaani uwezo wao bado wa chini.
Uwezo wao ni mkubwa, mkubwa sana tu, lakini sitachukua mtu pale.
Yaani maana yake si wewe kwamba inabidi sasa hii kazi tu utaimaliza mwenyewe.
Ukiniletea wawili hao sitachukua mtu.
Ah, ukaletewa Bare Beats, umeletewa pale bana, huyu hapa Bare Beats.
Yeah.
Alafu pia ukaletewa T-Touch.
Kacheka.
Atita tayari ushamleta kule pale.
Ah, ndio unaletwa sasa, unaletewa hapo.
Bado tunaletewa tena kwa mara nyingine.
Hapo sitachukua mtu hapo.
Ah.
Kweli?
Kweli?
Labda mimi hapo niwachie wenyewe hapo.
Hapo
Utawachia wenyewe hiyo kazi wao wawili.
Wewe wao wawili. Kama producer anatakiwa wawili kwenye nyimbo moja nitawachia wenyewe.
Inabidi wewe uwepo.
Mimi sitakuwepo, nitakuwa na shauri tu, lakini wenyewe wataifanya hiyo kazi.
Hapo yani watu hatutaki ushauri.
Tunataka ufanye kazi.
Kwa wale jinsi walivyo uwezo wao mimi nitawaachia wenyewe. Nitakaa pembeni.
Maana yake wana uwezo mkubwa.
Wana uwezo. Sio mkubwa, wana uwezo.
Huyu jamaa huyu.
Yesu. Una changamoto sana.
Hamna.
Eh?
Yaani kama kazi inatakiwa ifanye producer wawili, kuna Bea, kuna Touch.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi nitawaachia wenyewe.
Kuna Bea alafu kuna Moko.
Tachukua Bea.
Na Bea ni kwa sababu umefanya naye kazi na ni mshikaji wako.
Anafanya naye kazi nyingi yeye.
Nimefanya naye kazi nyingi na kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona kabisa Bea hichi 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 safi.
No, yeah?
Yeah, ujue producer anapofanya kazi na producer mwenzie kuna kitu ambacho anakiona kwa producer mwingine.
Yeah, true.
Yeah.